Wapenzi watazamaji wa channel yetu, na siku ya leo nina kitu muhimu sana ambacho kujifunza. Ni juu habari ya kutafuta uzima wa milele. Najua inaweza ikawa ni hujazoea sana, lakini naamini kupitia neema ya Mungu atakayoitoa katika kujifunza kwetu, kwa sababu ni neema ya Mungu hata kuweza kusikia kitu. Kwa hiyo kama umepata nafasi ya kuweza kusikia video hii, na kusihi kwa neema ya Mungu usiache, kwa sababu kuna kitu ambacho ni kwa ajili yako na ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako, wala sio kwa sababu ya kitu chochote kile ambacho inaweza kuwa na naweza kusema zaidi ya kusema kwamba kuna kitu, kwa sababu 100% nasema ni kwa ajili yako wewe kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninapenda uweze kusikiliza na uweze kujifunza, kwa sababu nafasi hiyo wamekosa wengine, lakini umeipata wewe. Leo napenda tujifunze kitu kimoja ambacho kitakuwa ni msingi wa kuanzia kwetu katika kujifunza kwetu, kwa sababu ni cha muhimu sana. Na tutakwenda kuangalia kitabu cha Mathayo sura ya 5, ambako nahitaji tujifunze kitu fulani hivi ambacho ni mwanzo wetu. Kutakuwa na masomo mengi sana kwenye Biblia ambayo tunaweza tukajifunza na ambayo kwa kweli naamini kwa mtu ambaye atazingatia yatamtoa sehemu moja kubwa kwenda sehemu nyingine na maisha yake yatabadilika completely kama vile ya kwangu yamebadilika. Kwa hiyo naamini Mungu anahitaji nishiriki nawe au kushare nawe kitu fulani ambacho ni muhimu sana, kwa sababu ni muhimu kwa ajili yako. Kwa hiyo usije ukashangaa kuona video nyingi za Kiingereza zimekuwepo, ni kwa sababu tu ilikuwa hivyo. Lakini kupata ya Kiswahili ni kwa sababu tu Mungu amehitaji uweze kujifunza kitu cha muhimu sana kutoka kwake ambacho kitabadilisha maisha yako. Huenda baadaye pia ikaja kubadilika tena kurudi kwenye upande mwingine kulingana na vile Mungu atakavyoongoza. Kwa hiyo siwezi kusema chochote kwa sababu haiko chini ya utawala wangu, bali utawala wa Mungu. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 5 ambapo ni mstari wa 6 inaposema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Nahitaji kuongea na wewe ambaye una njaa na kiu ya haki, kwa sababu lengo la hii channel na kwa pointi hii kwa hapa na unaposikia ni kwa sababu kuna watu wana njaa japo siwajui, lakini naamini Mungu aniongoza kwa neema yake ili hao watu wenye njaa waweze kupata ujumbe. Kwa hiyo inawezekana nawe pia ukawa na njaa ya kiu ya haki. Nikwambie njaa na kiu ya haki ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 inasema ya kwamba, inasema hivi ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo haki inayozungumziwa hapa ni haki gani? Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16, 17 inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo tunazungumzia haki ya Mungu. Tunasoma pia kwenye kitabu cha Warumi kinaongelea habari haki ya Mungu au kuitafuta haki. Habari ikizungumzia habari ya Wayahudi na habari ya watu wa mataifa ambao Wayahudi walikosa hiyo haki, lakini watu wa mataifa waliipata hiyo haki. Kwa hiyo ni haki ambayo ni haki ya Mungu, ambayo haki hii ndio itakayomfanya mtu kupata uzima wa milele. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu wengi ambao wako na njaa na wanahitaji kuurithi uzima wa milele, wamehisi kwamba kuna kitu wanakosa katika mioyo yao, katika maisha yao. Unajua kupata fedha, kila kitu unachoweza kukihitaji. Unaweza kupata kila kitu, lakini ukahisi kama kuna kitu kinapungua. Ni hiyo haki ya Mungu, na Mungu ndiye anakupatia hiyo njaa. Ndio maana akasema heri wenye njaa na kiu ya nini? Kiu ya haki. Lakini kukuthibitishia hili, tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6, hebu tusome kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Hii ni kuonyesha kwamba kama umekuja hapa na Mungu amekuongoza. Kwa hiyo usije ukahisi umekuja tu kwa sababu ukahisi ni kitu cha kawaida ukakiacha tu. Kwa hiyo Mungu ana sababu ya kuleta hapa. Anasema hivi 6:37, anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Si ndio? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akaenda kwa Kristo bila kuvutwa na nani? Na Baba. Kwa hiyo Ndio maana mstari wa 65 anasema kama mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Kwa hiyo kuna njaa ile ambao Yesu anakuwa anaizungumzia kama hataona njaa kabisa. Amaanisha kwamba ajaye kwa Yesu hataona njaa kabisa, akimaanisha ni njaa ya chakula. Yaani njaa ambayo iko kwenye moyo wake, kwenye maisha yake. Hafikii, wanasema wengine self actualization, japo hiyo ni masuala watu wamepanga sasa kwamba ukipata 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 utafika ile hali ya kuridhika, lakini mwanadamu kwa kawaida hawezi akaifikia kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuwa kinakosa kwenye maisha yake. Haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, wote tuna hicho kitu. Sasa unaweza ukitafsiri haraka kiasi gani? Hiyo ndio wakati ambapo mtu akishapata hiyo njaa, aidha atapata kitu halisia ama atapata kitu ambacho sio halisia, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta uzima milele, lakini kupitia kwa sababu wameutafuta sehemu ambayo sio sahihi, wanajikuta wameangukia sehemu nyingine ambayo itawapoteza zaidi, na kama maisha yao hayato katika mapema, unaweza ukajikuta wanakufa hata hawajapata kile kitu ambacho walikuwa halisi wanachokitafuta. Lakini kama wakipata nafasi, ndio ile unakuta mtu anapata neema ya Mungu ya kuokolewa akiwa mzee. Ni heri huyo kuliko aliyekufa akiwa kijana na hana uzima milele, kwa sababu haina faida. Kwa kama una njaa na kiu ya haki utaweza kuipata, kwa sababu Kristo Yesu yuko tayari kuwapatia wote. Ndio maana tumesoma mstari wa 35 kitabu cha Yohana sura 6 akisema yeyote ajaye kwangu hataona njaa kamwe. Kwa hiyo Yesu akisema mimi ndimi chakula cha uzima. Tutakuwa tukijifunza habari ya kupata uzima milele, lakini leo niongee na mtu ambaye anahitaji kupata uzima milele kwa kumpatia ile fungu ambalo tumesoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kama unahitaji uzima wa milele, usife moyo, upo kwa ajili yako na Mungu anahitaji kukuokoa kila siku. Kama una hauhisi kuhitaji kuokolewa, hauhisi kumhitaji Mungu, pia unaweza kupata suluhisho la tatizo lako. Kwa mtu mwingine kama hivi, sina nia na habari ya Mungu. Yaani nikiona watu wanahubiri, nikiona maneno ya Mungu sina mpango nayo kabisa yani. Lakini niweze kusema kwamba hata kama una mpango na mambo ya Mungu, kuna kitu bora ambacho Mungu yuko nacho kwa ajili yako. Unaweza kumuomba ukamwambia Mungu, naomba unipatie niwe na shauku ya kukutafuta. Onesha uchaguzi, kwa sababu hata hiyo kuomba nipe shauku ya kutafuta, maana yake Mungu ameamsha kitu, lakini kuna vizuizi vingi viko katika moyo wako. Ndio maana kuna sehemu kitabu cha Korinto, Paulo anasema kitabu cha Korinto wa pili, hebu tusome ambapo itatusaidia kujua kitu fulani hivi cha muhimu. Ni kitabu cha Korinto wa pili ambapo sura ya tatu ya pili, na nadhani sura ya pili kama sitakosea, kama sio hili basi ni sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake nani? Aliye sura yake Mungu. Kwa kuna watu ambao kulingana na maisha walioishi, shetani amepofusha, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zako usiweze kumfikiria Mungu. Na unatamani ufike hatua umfikirie Mungu. Awe sehemu, awe maisha yako, si awe sehemu ya maisha yako. Unajua ukimfanya Mungu kuwa sehemu ya maisha yako ni kosa, huwezi ukaupata uzima wa milele kwa staili hiyo. Na unajua ukimfanya Mungu kuwa maisha yako, tutajifunza unawezaje kumfanya Mungu kuwa maisha yako. Yaani maisha yako yasiwe, Mungu asiwe sehemu ya maisha yako, bali Mungu awe maisha yako. Unaweza ukafanya nini? Kwa hiyo unaweza kufanya mambo gani ya muhimu? Unajua uzima milele ni kitu rahisi, lakini ni kitu kigumu pia, kwa sababu wengi kama ambavyo Yesu anasema mwenyewe, njia iendayo uzimani nyembamba na waendao nini ni wachache. Lakini amesema watu wengi watataka kuingia, lakini wasifanye nini? Wasiweze. Kwa hiyo kuna wanaotaka lakini hawatoweza. Kwa nini hawatoweza? Kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kuna watu ambao watakosa uzima milele kwa sababu ya maarifa, lakini Mungu hatawajibika kwa sababu fursa ilikuwepo, lakini hawakuweza kutumia ile nafasi ambayo ilikuwa ni negative. Unaona, kwa mfano kama mtu anaweza kusema anahitaji kuona mhubiri mkubwa ndiye amwelekeze habari ya kupata uzima milele. Unaona? Alafu huyo mkubwa unakuta kabisa hayuko na Mungu kabisa, ila yuko na umaarufu. Kwa hiyo nguvu yake ni umaarufu, ana influence au mvuto, lakini hana roho ya Mungu. Kwa hiyo kuna kutofautisha kati ya kuvutwa na nguvu ya Mungu kwa mtu na kuvutwa kwa ile power of influence ambayo wanadamu wengi wako nayo, ni kama talent. Kwa hiyo ndio maana kuna wachezaji wakubwa wa mpira wana mvuto, yaani ana mvuto. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia mpira, lakini si haimaanishi kwamba anayeongoza mpira ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ana mvuto kwa asili yake. Lakini Mungu Inabidi umfuate kwa namna ambayo unahisi unaweza kupata uzima na Roho Mtakatifu. Kuna kufuata miemko ya hisia za mwili na kuna kufuata Roho ambayo ni sura ya Mungu japo imeanza kuharibika, na tutajifunza inakuwaje kurudisha sura ya Mungu na mwanadamu kumbe kwenye mfano wa Mungu, maana yake ni sura ya Mungu ni nini. Lakini hayo yote sio kwa ajili ya kujifunza kujua, kwa sababu kujua kitu ambacho hakitakupatia uzima milele. Ndio maana kuna mahali Yesu kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39, Yesu anawaambia wale Mafarisayo kwamba mwachunguza maandiko mkizani ya kwamba mna uzima milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kuna watu wanasoma Biblia ili kuelewa tu, akiamini nikisoma nitapata uzima milele direct, lakini kuna kitu yanashuhudia. Kwa hiyo kuna kuelewa vitu vingi lakini havitakupatia uzima milele. Lakini kuna kuelewa kwa lengo ya kufahamu ili usogee karibu na kupata uzima milele, kwa sababu ni rahisi kwa yeyote anayetafuta. Na amesema niiteni nami nitawaitikia. Kwa hiyo na ukimtafuta kwa moyo wote utampata. Kumtafuta Mungu kwa moyo wote ina maana gani? Ili usije ukajikuta unaangukia sehemu ambako utajikuta unapotea kabisa, kwa sababu kuna watu ambao Yesu aliwaonya hasa waandishi, akiambia ole wenu waandishi, maana mwazunguka bahari na kila mahali kumtafuta mtu mmoja kumfanya mwongofu, na mkisha mpata mnamfanya kuwa mara mbili mwana wa jehanamu kuliko nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahitaji kuelewa, na mimi natamani kwa neema ya Mungu, zamani sihitaji weke tumaini langu kwangu, tutajifunza Biblia inasemaje. Kwa hiyo na natamani uweke msingi wako kwenye neno la Mungu, sio kwa maneno yangu zaidi. Na nitahitaji zaidi kutumia Biblia, na naamini na Biblia hakuna mtu atakayekosa uzima milele iwapo atasoma Biblia bila kuipindisha sehemu yoyote. Ikubaliane kila sehemu ya Biblia, ikubaliane 100%, kwa sababu haipingani. Ukiona kuna sehemu inakupinga, kuna sehemu unatafsiri unahisi unapata upinzani wa kitu fulani ulichowahi kukiamini, ujue kuna shida kwako wewe. Yenyewe haina tatizo. Kwa neno la Mungu halijifungi na ni hai kila wakati. Na sio sababu utapata uzima milele. Kama unatafuta, endelea kutazama. Kama umepata nafasi hii, endelea kutazama. Siwezi kuambia kitu chochote cha kufanya, lakini jitahidi tu endelee kutazama. Jina langu ni Lolo kama ilivyoandikwa kwenye channel, ndio jina langu kamili. Kwa hiyo unaweza kuendelea kutazama, na kuomba tu utazame na uendelee kuomba Mungu akusaidie. Muombe Mungu akusaidie wewe zaidi, kwa sababu wewe unamhitaji Mungu na Mungu anakuhitaji wewe, lakini wewe ndio mwenye shida zaidi na Mungu, japo Mungu alimtoa Kristo kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unachagua uzima milele, anza kufikiria zaidi, anza kufikiria namna ya kuokolewa, anza kufikiria namna ya kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha. Ninashukuru kwa sababu umeweza kutazama. Zaidi niweze kukuambia kwamba kitabu cha Yohana 3:16, kama jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, kila mtu aaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Kwa ajili yako, Mungu yupo kwa ajili yako, anakupenda kuliko kawaida. Na uzima milele upo kwa ajili yako. Sio kwa sababu dunia inaelekea mwisho, bali kwa sababu Mungu anahitaji kuokoa. Kuwa tayari kupata uzima milele, kuwa tayari kuendelea kutazama. Kitu nilichokuomba kuwa nacho ili tuweze kuendelea kujifunza kwa kadri Mungu atakavyoruhusu nafasi. Kuwa na Biblia, kuwa na daftari kwa ajili ya kuandika vitu vingine ambavyo utahitaji kuandika kulingana na vile ambavyo Roho wa Mungu atakuongoza, na itakusaidia zaidi. Na kitu kingine, kwa mahali ambako ni tulivu, unapoweza kuwa na maombi na tafakari, kwa sababu swala hili ni la uzima wa milele. Ukweli nikwambie, lengo kubwa ni uzima wa milele. Kweli siko hapo kwa ajili ya vitu fulani ambavyo vitakufurahisha. Kuna watu nitazungumza, nitakukwaza kabisa, na lazima nikukwaze kwa sababu Yesu Kristo amesema kitabu cha Yohana sura ya 10 ya kwamba mbegu isipoanguka chini na kufa haiwezi ikataka hali hiyo hiyo. Kwa hiyo utahitaji, kuna wakati utahitajika ufe. Simaanishi kufa kimwili, lakini itabidi kuna wakati vitu fulani unavyoviamini itahitajika uviache. Nasema yes, unavyoviamini, lakini wakati mwingine uwe distracted. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakifahamu, ujiandae nacho. Siwezi kuambia kama nitakupamba kweli, hapana. Nitakwambia ukweli hata kama wakati mwingine utauma, lakini kitu kizuri ni kwamba Roho Mtakatifu atasaidia huo ukweli kuufikisha kwako na kutafsiri hali ambayo itakuletea tumaini. Lakini kama una mpango wa kuwa na furaha ya dunia tu, kufanikiwa kimaisha, money oriented market na people who are, na watu ambao wako tayari wanatafuta fedha na nini na umaarufu na nini, ukweli huwezi ukapata uzima milele kama focus yako au mtazamo wako utakuwa kwenye masuala ya ulimwengu. Kwa lazima ufikirie unahitaji uzima milele au unahitaji mafanikio ya dunia. Yep. Kuna mtu atadhani ninachozungumza ni tofauti na kile ambacho anafikiria, na inabidi uwe tofauti pia. Na mimi lazima ni tofauti na wewe. Kwa hiyo nashukuru sababu umetazama. Naomba Mungu tu akusaidie uweze kujifunza. Ukiona video nyingine isikilize mpaka mwisho. Itakusaidia kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi. Na naamini Mambo ndivyo yalivyo, Mungu yuko kwa ajili yako na anakupenda. Yaani ukweli nikwambia Mungu anakupenda. Siwezi kuambia anakupenda kwa ajili ya nini, lakini anakupenda. Naweza nikaelezea hili kwa sababu na uzoefu ambao naweza kusema Mungu anakupenda wewe. Yaani kama umepata fursa ya kutazama video hii, ni kama Mungu anakupenda. Yaani ndilo jibu naweza nikatoa na ana kitu maalum kwa ajili yako. Hasa kwenye swala la uzima milele na yapa, ndio kitu cha kusema kwa hiyo. Nakutakia wakati mwema na upendelea kutafakari na kumhitaji Mungu na kuomba. Hata kama wewe ni mtu wa dunia kiasi gani, hata kama umeishi maisha ya dhambi kiasi gani, nina kitu kwa ajili yako. Yaani usikate tamaa, hata watu wakuseme wewe ni mtu wa ovyo kiasi gani, watu wakasema mtu wa ovyo hana thamani kwenye mazingira. Haijalishi wewe ni mtu namna gani, lakini hata kama ukiweza kuangalia ukiwa umejificha ukavaa earphone, ukasikiza anachozungumza, kwangu itakuwa na thamani zaidi, kwa sababu lengo langu ni wewe kuokolewa. Basi sina mengine zaidi ya kuweza kuambia kwamba utapata hela, utapata nini, kwa sababu mambo mengine ni ya muhimu lakini si ya lazima. Mungu akubariki.